Yatapita, lakini neno litasimama. Wacha tupate kitabu kutoka kwa Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 23 27. Tunapoelekea kufunga ibada siku ya leo, na itakuwa ni vyema.
Inasema hivi, Mathayo 8 mstari wa 23 mpaka 27 inasema hivi: Yesu alipanda mashua na wanafunzi wake wakaenda pamoja naye. Mara dhoruba kali ikatokea ziwani, hata mawimbi yakaanza kuifunika mashua. Yesu lakini alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe tukaangamie. Yesu akawaambia, enyi watu wenye imani haba, mbona mnaogopa? Basi akainuka akaukemea upepo na lile ziwa, kukawa shwari kabisa. Watu wakashangaa wakasema, ni mtu wa namna gani huyu, hata pepo na bahari vinamtii? Hilo ndilo neno la Mwenyezi Mungu.
Amen. Wanafunzi wa Yesu wakajawa na hofu wakati ambapo mashua ilikuwa inaelekea kuzama. Walikuwa wamejawa na hofu, wanaona ya kwamba mahali ambapo wanaelekea, wanaelekea chini ya bahari. Mahali ambapo wanaelekea, wanaelekea kuzama, na watamezwa na samaki, watamezwa na mamba, na watamezwa na kila aina za nyoka za bahari ambazo ziko pale, kwa sababu alijua kwamba chini ya bahari kuna vitu ambazo ziko chini ya bahari ambazo zinatisha. Wakakuwa na imani haba, wakakataa kusimama na imani ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo alipoamka akawaambia ya kwamba enyi watu wenye imani haba. Nitaongelea kitu ya kusema ya kwamba kuzama. Ni mambo gani kwa maisha yako yamefanya umefika mahali umezama kwa maisha yako? Mambo gani ambayo yamefika mahali yamefanya umerudi nyuma kwa Injili, umeachana na wokovu, umeanza kufanya mambo ambayo hayafurahishi Yesu Kristo? Wanafunzi walikuwa na hofu, walikuwa na imani ambayo sio thabiti, hawakuwa na imani ambayo imesimama ndani ya Yesu Kristo. Ndiposa Yesu Kristo akainuka na kuambia kwamba enyi wale watu ambao mko na imani haba, imani yenu iko wapi? Mbona hamwezi omba Mwenyezi Mungu na haya mashua yakafika mahali yakasimama imara? Yesu akaamuru upepo. Baada ya Yesu Kristo kuamuru upepo, upepo nao ukasimamisha, mashua ikaanza kuenda vizuri. Wakashikwa wakasema ya kwamba ni Mungu gani huyu ameweza kuamuru hata upepo inamsikiliza? Upepo ikaanza kusikiliza Yesu Kristo, ikaanza Yesu kukufuata kulingana na njia ambazo Yesu Kristo alikuwa ameielekeza. Lakini wanafunzi walikuwa wamelemewa. Ni mizigo gani ambayo umelemewa nayo katika maisha yako? Ni mizigo gani ambayo umelemewa nayo katika ndani ya nafsi yako ambayo inafika mahali inafanya unazama, unaachana na utakatifu, unaachana na Mungu, unaanza kufanya maneno ambayo hayaashirii wokovu wote ndani ya maisha yako? Kwa sababu watu wanazama kwa kutojua habari za Yesu. Wengine wanajua habari za Yesu lakini wanapuuza, wanaona wote ni takataka na ni mavi mbele ya Yesu Kristo. Wanaanza kufanya mambo kulingana na matendo yao, wanaanza kufanya mambo kulingana na njia zao, wanaachana kufuata njia halisi ya msalaba wa Yesu aliyetufia katika msalabani, na akasema ya kwamba na yote imetosha, na akasema ya kwamba na kila mtu atakayempokea basi ataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini watu wengi wamezama siku ya leo. Vijana wamezama siku ya leo, wanadada kwa wanaume wamezama siku ya leo, kwa sababu watu walifika mahali, kwa sababu ya tamaa ya fedha ya kidunia, kwa sababu vitu za dunia zikafika mahali watu wakakuwa na tamaa sana ndani ya mioyo yao. Watu watakuwa na tamaa ya kwenda zaidi, kwenda viwango zingine zaidi, wakakataa kushirikisha Yesu Kristo katika kila jambo ambalo wanafanya, wakaelekea kuzama, wakaamua kutawaliwa na shetani, wakaamua kuzama kwa sababu ya maovu ambayo yamewakabili katika maisha yao, maovu ambayo yamezunguka ndani ya maisha yao, wakakubali maovu kuwa part of their lives. Wakakataa kufuata habari za Yesu, kwa sababu kuna wale wafika mahali wakaona ya kwamba hata maovu ambayo nimepitia ndani ni kama tu maisha yangu iko ndani ya yale maovu, itakuwa Biashara, watu walikataa Yesu ndani ya ibada, watu wakakataa ndani Yesu Kristo ndani hata ya masomo yao, wakakataa kumkabidhi Yesu Kristo ndani, akatawala ndani ya masomo yao, akaenenda kulingana na njia za Yesu Kristo, wakaenenda kulingana na njia ya msalaba wa Yesu Kristo. Ndiposa siku ya leo tuona ya kwamba watu wakakataa hata Yesu Kristo akatawala mbinu zao, akatawala maisha yao, akatawala watoto wao. Ni watoto wangapi ambao walitoka nyumbani wakakuwa wamekuja mjini na jina la kusema ya kwamba wamekuja mjini, Yesu Kristo akawaongoze, wakasaidia hata wazazi, wakasaidia hata watu ambao wameacha nyumbani, lakini wanapofika mjini wanazama, wanazama, wanafuata maneno ya shetani, wanazama, wanaanza kutenda matendo ambayo hayafurahishi Yesu Kristo. Ni wangapi? Wazazi walihangaika, wazazi wakaamua kutembea uchi, wakaamua kutembea na matambara, wakauza mifugo zao, wakauza kuku zote, wakauza hata ng'ombe kuhakikisha kwamba mtoto amesoma, lakini anapofika mjini anazama. Anapofika mjini anabadilika kabisa. Alipokuwa anatoka nyumbani, wazazi wakamwekea mikono. Ni wangapi waliokuwa wanatoka katika vijiji zao wanawekewa mikono na kuambia kwamba basi na baraka zikakuandame, lakini wakafika mahali wakazama, wakaachana na mambo ya Yesu, wakaamua shetani akatawala maisha yao. Lakini wako hapa, ukiwaambia kwamba wanajua Yesu, ukiwaambia wameokoka, wanasema kwamba sisi tumeokoka, kanisa langu ni fulani, naenda kushiriki mahali fulani. Na sasa mtu ukiwaambia mtu ya kwamba naenda kushiriki mahali fulani, huyo mtu ataachana na dhambi ambazo zinamwandama, ataachana na yale maovu ambayo yanamwandama. Lakini alitoka nyumbani akapokea baraka, akaambia ya kwamba na wewe nenda, wacha baraka zikakuandame, wenda mjini, baadaye utafika mahali utusaidie, tumeng'ang'ana sana juu yako. Lakini wangapi wamefika hapa wakazama kwa ajili ya kutazama vitu za dunia, wakazama kwa ajili ya kufuata mavazi ya kidunia, wakazama kwa ajili ya kutazama vitu na kuamua kuwa wezi kwa maisha yao. Wakafika mahali wakazama, wakaachana na habari za Yesu, wakaachana na kufuata njia ya msalaba wa Yesu. Ndiposa siku ya leo tuone ya kwamba watu wa mtu alikuwa mwizi, ameuawa katika kitendo cha wezi, ameuawa akivunja duka la mtu. Lakini inapofika wakati wa mazishi, watu wanaanza kulia sana, watu wanaanza kusema wamepoteza mtu wa muhimu katika kijiji. Mtu mwenyewe alitoka nyumbani amepokea baraka kutoka kwa wazazi, lakini alipofika katika mji akazama, akaamua kutawaliwa na pepo la wizi kwa maisha yake. Lakini watu watalia, watu wataandamana na msafara wa pikipiki na kusema kwamba marehemu lazima tuhakikisha kwamba amesafiri salama. Marehemu lazima tuhakikisha kwamba matanga yake yamekuwa ni matanga ya kusifika. Marehemu lazima tuhakikisha kwamba matanga yake yamekuwa matanga ya VIP. Matanga itakuwa ya VIP na marehemu anaelekea kuzimu. Alimsikia habari za Yesu akakataa, akakataa kufuata njia ya msalaba wa Yesu, akaamua kuzama ndani ya dhambi, akaamua kumilikiwa na pepo la wizi. Alafu watu wanaanza kulia, wanasema ya kwamba lazima tujue magari yatakuwa mangapi. Wanaanza kusema lazima tujue pikipiki zitakuwa na mlolongo wa watu wangapi. Wanaanza kusema kwamba na vyakula lazima ziandaliwe. Lakini mchawi aliyejiita anaenda kusimama kwa yale matanga na kuambia watu ya kwamba huyu mtu tunajua kwamba alikuwa anatoa, tunajua kwamba ibada hakuwa anakosa, tunajua kwamba kila ibada alikuwa anaenda katika kila ibada, tunajua kwamba alikuwa anasikiliza mambo ya Yesu, lakini ni kuzimu anaelekea. Akakataa habari za Yesu, akazama ndani ya wizi.
Amen. Amen.
Petro akafika mahali akakuwa na imani haba. Wakati aliona Yesu Kristo ametoka kwa mashua, ameanza kutembea juu ya bahari, yeye pia akasema ya kwamba pia yeye na kiherehere yake akasema ako tayari kutembea juu ya bahari. Alipokuwa anatembea juu ya bahari, akaonekana ya kwamba anazama, kwa sababu alikuwa na imani haba. Akaanza kuinua mikono na kulilia Yesu akuja akamwokoe, na kuambia Yesu Kristo akakuja akamkomboe. Ni wangapi siku ya leo wakati ambapo wanazama kwa maovu, ni wangapi ambapo wanarudi kwa Yesu wanasema ya kwamba Yesu Kristo, nimekubali nilikuwa nazama, nimekubali nilikuwa naelekea mahali ambapo pastahili, nimekubali nilikuwa naelekea mahali ambapo sio mahali pa watakatifu. Naomba ya kwamba kanikomboe, naomba ya kwamba katembea ndani ya maisha yangu, kanioshe Nisiangamie, nikomboe, nitembee nawe, nikaangaze, nikatembee nawe kila mahali. Lakini watu walikataa, wakaamua wataishi maisha ya kuzama, wakaamua wataishi tu kulingana jinsi maisha yao ilivyo. Ndiposa kizazi cha leo kimekuwa ni kizazi hatari. Watoto wamezama, wazazi wanashangilia. Mtoto anakuja jioni, alifukuza school fees asubuhi, anaporejea jioni wazazi wanasema kwamba mtoto amekuja na mkate kwa meza. Tunaona ya kwamba mtoto pia akianza kuleta, baba yake pia aanze kuleta, mama pia aanze kuleta, basi tunajua kwamba shida za maisha zitatuondokea. Mtoto ameleta chakula kulingana kupitia kwa njia ya ukahaba.
Amen.
Lakini wazazi wanashangilia, wanasema ya kwamba hata mtoto ameleta kitu kwa meza. Wanasema ya kwamba itakuwa ni vyema pia mtoto akileta, mzazi alete, baba alete, tunajua kwamba maisha itakuwa sawa. Huyu mtoto anahitaji Yesu, anahitaji injili ya toba, anahitaji ibada za kuambia spesheli. Huyu mtoto anahitaji kutubu na kufuata njia ya msalaba wa Yesu, kwa sababu anazama. Amekataa kufuata njia ya msalaba wa Yesu. Amezama kwa kufuata usherati, amezama kwa kufuata njia ya ukahaba, ambaye anapata riziki ndani na kusema kwamba atasaidia wazazi, ambaye anapata fedha ndani na kusema ya kwamba atasaidia, atanunua mavazi yake, na kusema ya kwamba atajiwekea vitu kwa mwili, na kusema ya kwamba atatembea vizuri kwa ile njia.
Amen.
Lakini kuzama anazama.
Amen.
Ni wangapi walitoka nyumbani kwao wakiwa wanavaa mavazi ambayo yanarudishia Yesu Kristo utukufu, lakini walipofika mjini wakazama, wakaanza kuvaa mavazi ya kupendeza, mavazi ya kuvutia wanaume, ili mradi walale nao kwa ajili ya ngono, wapokee fedha ambazo zitawalisha, wapate fedha ambazo zitalinda nyumba zao.
Amen.
Ni wangapi?
Amen.
Wengine wakatoka katika vijiji zao wakakuja hapa mjini wakajiita hao ndio single mothers, wakafika mahali wakazama, wakaanza kuvunja nyumba za watu, watu wakaanza kuangamia, wakaanza kuzungusha ugonjwa kwa vijana, wakaanza kuzungusha ugonjwa kila mahali.
Amen.
Alafu kwa biashara yake anasema kwamba mimi sitaki stress za mwanaume. Nimefika mahali nimeona ya kwamba wanaume wote ni takataka.
Amen.
Nimefika mahali nimeona wanaume wote ni ng'ombe. Kwani huyu mtu alizaliwa na ngamia ama alizaliwa na mwanadamu?
Amen.
Lakini alipofika mjini akazama, akaanza kufanya vitu ambazo zinarudisha utukufu kwa shetani. Na huyu ni mtu ambaye yuko ndani ya kanisa. Akiingia katika kanisa anaanza kuimba, anaanza kusifu, watu wanaanza kuinua viti na kushangilia na kusema ya kwamba huyu ndiye anastahili katika hii kanisa, na kusema ya kwamba nyimbo zote atakuwa anaimba, na kusema ya kwamba tunajua kwamba hata cheo tutampatia kwa hii kanisa. Ni wangapi? Lakini manabii waliojiita ambao hawakupata sauti ya Mungu walijiita hao wenyewe wakasema ya kwamba hawa wanachukua huduma ya Yesu Kristo ikakuwa ni kama kitega uchumi. Kupitia kwa hiyo huduma wakajua kwamba watasomesha watoto, kupitia kwa hiyo huduma watajua kwamba watalipa nyumba, watasharibisha hao watu, watawashangilia katika kanisa, watainua viti na kusema kwamba huyu mwanadada ndio anastahili, ndio anastahili kuwa na abudu, ndio anastahili kuwa anaimba nyimbo za sifa. Lakini mwanadada mwenyewe alizama, jinsi Petro alipokuwa anazama, lakini Yesu akamkomboa. Huyu ni mtu ambaye anahitaji Yesu kwa maisha yake. Huyu ni mtu ambaye anahitaji njia ya msalaba kwa maisha yake. Akubali Yesu Kristo atembee ndani ya nafsi yake. Akubali Yesu Kristo atembee kwa maisha yake. Lakini watu wanazama. Ni vijana wangapi ambapo siku ya leo walifika mahali wakazama kwa ajili ya kuingia katika mambo ya kucheza kamari, wakasema ya kwamba nikipata shilingi 200 lazima nielekee mahali fulani, nitakuwa nikiwekeza nipate vitu zaidi, nipate mali zaidi. Vijana wangapi ambao wamezama, wamepoteza hata shamba zao, wengine wakawa wakauza shamba kwa ajili ya kusema kwamba wanaenda kuwekeza, kwa ajili ya kusema kwamba wanaelekea betting, na shetani akafungua maduka kila mahali, watu wakaingia mahali pale na kuwekeza. Ni vijana wangapi ambao wamezama, wakafika mahali wakaachana na Yesu, baadaye wanaenda kujinyonga.
Amen.
Nasikia kwamba niliwekeza nikachukua shamba yangu yote nikawekeza, nilichukua mali yangu yote nikawekeza. Baada ya mali yote kuchukuliwa na shetani, unachukua kamba unaenda kujinyonga. Wewe ni mjinga, kwa Sababu ulikataa habari za Yesu, ukakataa Yesu akatawale maisha yako, ukakataa Yesu Kristo akatembea ndani ya maisha yako. Ni wangapi walizama wakakataa kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wakaanza kuinua vitu za kuabudu, wakaanza kuabudu kuangalia milima, wakaanza kuabudu wakiangalia mikufu zao, wakaanza kuabudu kuangalia misalaba, wakakataa kufuata habari za Yesu, wakakataa kubali Yesu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ni wangapi walizama kwa kukimbilia watu waganga na wafumu wa dunia katika biashara zao? Wanauza nyanya, lazima wafanyie sarakasi ndio wauze. Wakiuza kila kitu, lazima wafanyie sarakasi ndio wauze. Ni wangapi walizama wakakataa kufuata habari za Yesu? Lakini itakuwa ni vyema wakati ambapo unaona uko unaishi maisha ambayo inazama, maisha ambayo inakuelekeza mahali ambapo hata wewe mwenyewe huwezi kujikwamua, itakuwa ni vyema ufuate njia ya msalaba. Itakuwa ni vyema ukarudia Yesu Kristo ukatubu. Hata katika ndoa zetu, ni wangapi walizama katika ndoa? Walipoingia katika ndoa wakaagana ya kwamba watakaa, watakufa pia wazikane katika ndoa zao, lakini vitu za dunia zikafika mahali zikafanya wakazama. Kalenda za dunia zikafika mahali zikafanya wakazama, kwa sababu shetani pia alifika mahali akainua tarehe fulani katika kalenda. Unasikia kwamba hii ni siku ya wapendanao. Sasa mtu anachana ndoa yake, anachana na mume wake na bibi yake, kwa sababu ya kwamba ukiuliza bibi, kwa nini umeachana na bwana yako? Anakuambia kwamba bwana yangu hakufika mahali pa kuninunulia makucha aniwekee kwa mwili wangu. Nikafika mahali nikaona hiyo siku ya wapendanao mimi nitakuwa mtu bure. Ni wangapi wakatoka hata kwa ndoa zao? Kwa sababu shetani baada ya kuinua makalenda akainua siku fulani katika kalenda, siku ambazo zilifanya watu wakatengana. Huu mwezi ambao ni mwezi wa Krismasi, shetani akainua tarehe kwa kalenda, akasema ya kwamba hii tarehe itakuwa kumkumbuka Yesu Kristo. Lakini wote ni uchawi. Lakini kupitia mahali hapa utapata ya kwamba watu walifika mahali wakaekea wanaume mizigo, wanadada wakafika mahali wakaekea wanaume mizigo. Unasikia kwamba inapofika tarehe 25 usiponifanyia hivi na hivi, usiponinunulia nywele kutoka Abuja, naona ya kwamba nitatoka kwa hii ndoa. Unahitaji Yesu. Hauhitaji nywele kutoka Abuja kuhakikisha kwamba zinalinda ndoa yako. Wewe unahitaji Yesu. Unahitaji Yesu aliyekufia msalabani, akanikomboa, akaning'oa kwa bangi, akaning'oa kwa mguka, akaning'oa kwa kila ghasia za takataka za dunia, akasema kwamba nieneze habari zake, kwa sababu nilikuwa nazama. Ni wangapi siku ya leo wamezama katika uongo kwa maisha yao? Watu walifika mahali wakazama, wakaachana na utakatifu kwa sababu hata ya kazi za dunia. Ni wangapi ambapo waliingia katika kazi za dunia? Walikuwa wanadada ambao wako ndani ya Yesu, walikuwa wanafuata njia za Yesu, wakafika mahali wakazama, wakafika mahali hata ndoa zao wakaona ni upuzi, wakafika mahali kwa sababu ya kazi wakaona ya kwamba watalinda kazi kwa kulala na bosi, wakaona ya kwamba watalinda kazi kwa kubai hizi, wakaona ya kwamba watalinda kazi kwa kujiwekea mikufu fulani, mikufu ambazo zimetoka kwa uchawi.
Amen.
Wakakataa habari za Yesu, wakazama kwa irizi, wakazama kwa madawa na mizizi ya kidunia. Wakaona ya kwamba kupitia kwa hiyo mizizi watakuwa sawa, wakaona ya kwamba kupitia kwa hiyo mizizi maisha yao itameremeta, wataangaza, lakini ni kuzimu wanaelekea. Watu walizama, wamekataa kurudia Yesu, wamekataa kufuata njia ya msalaba wa Yesu kwa sababu ya vitu za dunia, kwa sababu ya mali za kidunia. Ni wangapi wamezama siku ya leo kwa sababu ya wanasiasa? Wakafika mahali wakaanza hata kuinamia wanasiasa, wakafika mahali wakaanza kushuhudia wanasiasa. Na Biblia inakuambia kwamba na asiabudie mtu yeyote chini ya jua kando na Yesu Kristo. Lakini utaona watu wanasema ya kwamba mimi nasimama na baba, Mimi ni mtu wa baba. Sasa wamechukua mtu wa dunia kama ndiye kiongozi wao.
Amen.
Amtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Amen. Amen.
Ndiposa watu wako tayari kukatana, ndiposa mtu ako tayari kung'oa shingo ya mwingine kwa sababu ya baba wa kidunia. Mtu ako tayari kutoa uhai wa mwingine kwa sababu ya mwanasiasa, kwa sababu ya kupokea shilingi 50 za mwanasiasa ambaye anaenda kukaa mahali miaka 5, yeye akibaki akiteseka. Ni wangapi wamebomolewa vibanda kwa sababu wamekataa kusimama na mwanasiasa fulani?
Amen.
Ni wangapi nyumba zao zimechomwa kwa sababu wamekataa kusimama na mwanasiasa fulani?
Amen.
Na watu ambao wamezama, wameamua kuinamia hao wanasiasa, wameko tayari kukufa kwa ajili ya hao wanasiasa, hawako tayari kukufa kwa ajili ya Yesu. Wewe mwenyewe utajichunguza kwa maisha yako, ni jambo gani hasa linafanya unazama? Kwa sababu kuna waliozama katika sigara, wakavuta zaidi, mapafu ikaharibika, wakafika mahali wakaangamia.
Amen.
Na hata na masomo yao, sigara yenyewe ikaandikwa ya kwamba na uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Lakini lecturer na masomo yako, unafika mahali na diploma zako, unafika mahali unaanza kuvuta sigara, unasema ya kwamba wewe uko sawa. Wewe masomo yako huwezi tambua na kusoma ya kwamba na uvutaji wa sigara utafanya uangamie. Na hata umechorewa cheneza pale, umechorewa meno inaoza pale, umechorewa mapafu imeoza pale.
Amen.
Unazama kwa kutojua njia ya msalaba wa Yesu. Lazima jioni ya leo kila mtu ajitazame ndani ya nafsi yake, kila mtu ajitazame ndani ya maisha yake. Ni jambo gani ndani ya maisha yako linafanya unazama, unaachana na habari za Yesu? Linafanya unazama, unaachana na kusikiliza habari za Yesu? Kwa sababu shetani pia alifika mahali akainua njia za kufanya wanadamu wazame zaidi, za kufanya wanadamu wahangaike zaidi, za kufanya wanadamu waumie zaidi. Ndiposa siku ya leo watu watafika mahali wakilimbikizia watu lawama, watu watafika mahali wakilimbikizia watu lawama kwa kusema ya kwamba wanaharibu ndoa zao, kwa kusema ya kwamba wanavunja ndoa zao, kwa kusema ya kwamba watu kikosi fulani ndio kinasababisha ndoa zao zinavunjika, kwa kusema ya kwamba vijana kabila fulani linafanya ndoa zao zinaharibika, kwa kusema ya kwamba na watu ambao wanaendesha pikipiki wanafanya ndoa zao zinavunjika.
Amen. Amen.
Wanaanza kuinua na kusema ya kwamba na uendeshaji pikipiki ni watu ambao ni malaya, ni watu ambao ni kahaba. Hata mwanadada umetoka kwa nyumba yako, umevaa mapaja iko nje, matiti iko nje, unapanda pikipiki, unapanda pikipiki ambayo inaendeshwa na mti, ama unapanda pikipiki ambayo inaendeshwa na mwanadamu. Alafu unaporepiwa unaanza kusema ya kwamba watu wa pikipiki ni wabaya. Unaporepiwa unaanza kulia serikali saidia. Serikali haiwezi kukusaidia wewe, unahitaji Yesu ukatubu, ukaanza kuvaa mavazi ambayo yanarudisha utukufu kwa Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Baadaye unajiita wewe ni bibi ya mtu. Jumapili uko ndani ya kanisa, ikifika ni wakati wa kanisa umechukua mavazi meupe, mavazi ambayo yanaangaza. Ukiingia ndani ya kanisa unaanza kuimba, watu wanashujudu, wanaanza kuinua viti, wanashangilia, wanasema kwamba wewe mwanadada uko ndani ya Yesu, lakini umetawaliwa na shetani. Lakini umezama kwa pepo la uzinzi, umezama kwa pepo la usherati.
Amen.
Unahitaji damu ya Yesu ikakukomboe, ikakunyoshe.
Amen.
Petro alikuwa anazama, akafika mahali akapaza sauti, akasema ya kwamba na Yesu, mahali ambapo imefikia, nilikuwa na kiherehere ya kutembea juu ya maji, lakini nimefika mahali naona ya kwamba imani yangu imekuwa dhaifu.
Amen.
Ni wangapi kwa maisha yao wamekuwa na imani dhaifu? Wangapi kwa maisha yao wamekuwa wakihangaika, wamekuwa na imani ambayo sio dhaifu, wamekuwa wakizama kwa mambo ya dunia? Jioni ya leo itakuwa ni vyema ukapokea Yesu, itakuwa ni vyema ukatembea ndani ya Yesu. Jinsi Petro alipofika mahali akasema ya kwamba ameamua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndani ya mashua waliokuwa wanazama wakafika mahali wakajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wakashuhudia kwa sababu walikuwa wanazama na wako na mwokozi mahali pale. Walikosa kuamini ya kwamba mahali ambapo walikuwa na mwokozi. Wewe mwenyewe utajiangalia kwa maisha yako. Tunapomalizia kwa kuimba hivi: nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniguse. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniokoe.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba unitakase.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nena dhambi zangu nazileta kwako, nimekuja Baba uniokoe.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba unikomboe.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nena moyo wangu nauleta kwako, nimekuja Baba unikomboe.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Huduma yangu naileta kwako, nimekuja Baba uiguse.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nena kazi yangu naileta kwako, nimekuja Baba uitawale.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema ni asante kwa ajili ya krusedi hii ambayo tuliagizwa na Yesu ya kwamba tutaicharaza mahali hapa kwa siku 4, na kwa mwongozo wake hatutaenda na mawazo yoyote ya shetani, na hatutafanya kufurahisha mtu yeyote. Kama utakosa kufurahishwa na Injili, utake kufurahishwa na misisimuko za kidunia, tafuta Freemason na Illuminati, ingia ndani. Hapa tuko serious na habari za Yesu, na zikikushinda basi hiyo iko shauri yako. Hata kuna mtu aliendea Yesu akamwambia nataka kwenda mbinguni. Yesu akamwambia ukitaka basi fanya hivi na hivi. Wakati aliambiwa na akashindwa na akatoroka. Hiyo ndio Injili. Hatutaki kuhubiria watu watufuate. Tunahubiria watu waamini Yesu, wawachane na dhambi. Sio kufungua branch na kufuga wezi Majambazi, makahaba, watu wa hongo na mabranchi pale. Tumeshakueleza tangu vile tuliingia hapa mahali, na hapo ndipo tumefika tamati ya siku ya leo, na nikakwambia kwamba hatuko na branch, tuko na haja na moyo wa mtu kubadilika. Na nikakwambia injili hii inapatikana kila mahali. Wewe kwenda kwa YouTube, ukienda pale tafuta Believe and Obey the Only True God. Hiyo ndio channel imeandikishwa, Believe and Obey the Only True God. Hiyo sio dini, huyo ni Yesu mwenyewe. Ukifungua pale utapata mahubiri mengi na watu wengi ambao wamehubiri bila kuangalia cheo cha mtu. Wewe ni kuamua. Sasa nimekuachia mahali ambapo naweza endelea na injili. Nimekueleza taratibu za hii injili. Nimeshakwambia tuko hapa mpaka Saturday, na tumetumwa na Yesu na tunatembea na mawazo ya Yesu. Hatuko chini ya Archbishop. Ndio tukuja hapa tukusanye sadaka tumepelekea kule na bibi yake, tuko chini ya Yesu. Sasa wewe ni kuamua ya kwamba ukabadilishe mawazo yako vile umesikia neno, na itakuwa salama. Na kama uko na swali, ukitaka kujua zaidi sababu ya sisi kukuja hapa na kujua zaidi, wewe tukaribie. Watu wanakaribia wachawi, watu wanakaribia wezi, watu wanakaribia waganga, lakini kwa Yesu hawataki kumkaribia. Wacha tufunge ibada hii kwa maombi. Yesu kwa